Kwenye kanisa tunahitaji lugha moja. Mstari wa 28 kwenye kanisa, mstari wa 28 maandiko anasema hivi, lakini anasema lakini, hiyo ni conjunction, ina relating kutoka mstari wa 22, ina relate. Maana yake nini? Lakini asipokuwepo, umeona, tuanzie mstari wa 27. Kama mtu unaona hilo neno kama, kwa sababu mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na mmoja na mmoja na afasiri. Umeona? Kwa hiyo katika kanisa kama kuna anayenena kwa lugha na ana ujumbe, alikuwa anatakiwa atafsiri. Ndio maana akatoa utaratibu akasema hivi, kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Umeona? Kama mimi nanena Kigiriki, anatakiwa awepo ambaye anajua